Vipi, mimi ni Uncle G na niko na Mwafrika siku ya leo. Miss Minza yuko mapumzikoni kidogo, hatuko naye hapa lakini halijaharibika jambo. Umezoea kutuona tukiwa watatu, maana mnaweza mkaulizana imekuwaje, imekuwaje? Kama mnavyojua basi kwenye majukumu kama haya kuna wakati utaona mimi niko mapumziko, anakuja Miss Minza na Mwafrika, na kuna siku utakuta labda Mwafrika yuko mapumziko, niko na Miss Minza hapa. Kwa hiyo hakuna haja ya kujiuliza maswali. Wengine watasema bwana, yule mrembo yuko wapi? Mrembo wa ofisi yuko wapi? Yupo kabisa, isipokuwa ni mambo ya kupumzika. Si unajua tena majukumu haya ya kila siku tu mpo kazini, na bahati mbaya sisi huku huwa hatuna ile kama walimu, unakuta mwezi wa sita wapo likizo, mwezi wa 12 wapo likizo. Sisi huwa tunapata vilikizo vya kiaina aina. Nikisema kiaina najua unanielewa. Mwafrika, Kuna mada tuliwahi kuzungumza hapa ya kuhusiana na mahusiano, ambapo ndani ya mahusiano kuna watu ambao wana pengine wanapata ujauzito, naweza nikatumia lugha kama hiyo, lakini baba anasema hapana, huu ujauzito sio wangu, kwa sababu labda ya kukosa ushahidi wa moja kwa moja kwamba mimba kweli hiyo itakuwa ya muhusika yule.
Naam.
Sisemi hivyo kwamba tunashabikia, kila mtu huwa anakataa mimba labda kwa sababu zake binafsi, kama ambavyo mtazamaji kama alitazama basi ile mada atakuwa alipata kuelewa vile ambavyo tulivieleza.
Sahihi.
Sasa siku ya leo natamani mada ile ile tuipanue, kwa sababu tunapozungumzia mahusiano tunazungumzia maisha, tunapozungumzia mahusiano tunazungumzia familia, na familia ili iwepo lazima kuwe na kuelewana. Baba, mama, watoto basi wawe wanaelewana.
Wanaelewana.
Sasa leo nataka tupanue mada. Kuna baadhi ya watu ambao wanaishi nje ya nchi, yaani mtu unakuta labda ni Mtanzania anaishi nje ya Tanzania, mtu ni Mrundi anaishi nje ya Burundi, mtu ni Mganda anaishi nje ya Uganda, katika harakati za utafutaji, Iwe ni mwanaume au mwanamke.
Kutafuta pesa.
Lakini kuna watu wanafanya kazi za kusafiri, yaani ofisi, sisi kama hapa tumekaa ofisini, ila kuna mtu ofisi yake labda ni gari. Watu wanasafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda Kongo, kwenda sijui Sudani, kwenda sijui wapi, yani nchi za mbali mbali kidogo. Lakini sasa unakuta huyu mtu anakaa miezi mingi sana yuko mbali na familia. Lakini kuna wengine ni watumishi, watumishi labda wa serikali, watumishi wa taasisi binafsi. Unakuta baba mtumishi, mama mtumishi, alafu wanaishi labda wilaya tofauti, mikoa tofauti, wanakutana kwenye likizo.
Wanakutana kwenye likizo.
Sasa ninachotaka kukuuliza, alafu mjadala wetu utaanzia hapo. Usichoke mtazamaji, huku kwenye mada, huku ndani ndani, hii ilikuwa kama utambulisho wa mada. Huku ndani sasa ndo utakuja kukuta kiini chenyewe. Hivi sijui nikuulize kwa jinsia zote mbili au tuanze na moja moja?
Yaani wewe vyovyote tu. Yaani wewe uliza.
Nataka niulize zote, alafu kwenye kuelezea japo tutaelezea kwa pamoja. Lakini swali langu ni je, mwanaume anapogundua kwamba tayari amembebesha mimba mtu mwingine au kubebesha mimba nje ya ndoa kwa mwanaume, anawezaje kutoa taarifa kwa mwenza wake kwamba mama, mimi nimejaza mimba nje ya ndoa? Na huyu mama sasa ambaye anapewa taarifa ataipokeaje hii taarifa? Lakini vile vile kwa mama anapobeba mimba nje ya ndoa,
Ujauzito.
Ujauzito nje ya ndoa, anawezaje kufikisha ujumbe kwa mume wake kwamba baba, mimi nina ujauzito lakini sio wa kwako? Atafikishaje? Lakini huyu baba naye atapokeaje? Ili pengine sasa katika upashanaji wa hii taarifa Usilete madhara.
Sawa, Uncle G.
Mm.
Mada nzuri, lakini nianze na kitu kimoja.
Mm.
Kwanza nitolee tu mfano labda ikiwa labda imenitokea mimi kwa upande wa jinsia yangu.
Mm. Yeah, mfano hai sasa.
Mfano hai. Kwanza mimi katika kitu kwanza ninachokiogopa ni kumpa ujauzito mwanamke wa nje ambaye ni tofauti na mke wangu.
Mm. Mm. Na mke wako.
Sasa kwa kuwa ninaogopa, maana yake ikitokea bahati mbaya.
Mm.
Hivi ni bahati mbaya?
Mm. Sijajua.
Sawa, hivyo hivyo tuelewane tu mtazamaji.
Sasa hapo kuitwa bahati mbaya ni ngumu kwa sababu gani?
Maksudi.
Si una familia? Huku ulikuwa unatafuta nini?
Huwa wanasemaga bahati mbaya. Ndio nakuja huko, ikitokea shetani, kuna yule anakuambia kama kakupitia mbona hujarudi naye?
Bahati mbaya. Shetani kanipitia. Mm.
Umemwacha huko huko.
Kakupitika mkaenda naye alafu karudi peke yako.
Mkaenda ukarudi peke yako.
Ehe.
Mimi binafsi kwa upande wangu, kwanza ni ngumu.
Mm. Mm.
Lakini pia nikichukulia kwa experience ya wanaume wengi,
Mm.
nina mifano ya baadhi ya watu wa karibu, siwezi kuwataja, lakini mara nyingi ya kiume.
Mm. Wa jinsia gani? Kwa tunajadili jinsia ya kiume kwanza.
Tunaanzia jinsia ya kiume kwanza.
Mm. Twende.
Ni ngumu sana kusema kwamba nina mtoto au nimempa ujauzito mwanamke fulani. Yaani kwa wanaume inakuwa ngumu, ni kimya kimya mpaka kuna ile kuna mazingira.
Kwa kimya kimya.
Sasa hapa inategemea sasa.
Mm.
Kuna mwanamke kichomi uliyempa ujauzito akiwa kichomi, yaani wewe hauna haja ya kutoa ujumbe nyumbani kwamba nimemjaza mtu ujauzito, yeye ndo atafikisha.
Yupi sasa, wa ndani au wa nje? Wa nje. Mm. Anafikisha mwenyewe.
Lengo amuumize mkeo,
Na huyu anaamini kwamba mpaka umetoka nje ya ndoa na ukamjaza ukampa ujauzito, manake huyu ni bora kuliko wa nyumbani.
maanake kuna kitu umekikosa nyumbani kuliko wa nyumbani. Ndio wengi wanapofikiria kwa mtu atusaidia, lakini kwenye comment, lakini ndugu zetu jinsia ya ke wengi wanafikiria hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kwa mwanaume ni wachache, yaani ule ujasiri wa kusema mimi niseme bwana, mke wangu samahani, nimempa ujauzito fulani.
Mm. Fulani.
Jamani, sidhani huyo mwanaume huyo da. Kama wanasemaga wajengee sanamu, huyo inabidi awekee sanamu.
Kwa tafsiri yako ni kwamba wanaume wengi wanaogopa kufikisha taarifa.
Wengi wanaogopa kufikisha taarifa, lakini na experience nyingine.
Sasa hujafikisha taarifa hapo hapo, hujafikisha taarifa, lakini kuna ambaye amekusaidia kufikisha taarifa. Unawezaje kutatua huu msala?
Kuna wanaotumia ubabe, yaani mimi ni mwanaume Kiafrika, na Kiafrika mara nyingi mtaani wapo tunaowaona wapo ambao alikuwa na mke wake ndani wamezaa, lakini akatoka nje tena kabla ya ujauzito, yule mwanamke akajua kwamba huyo ana kimada nje na ukaa mtiti, yani hataki ugomvi, wala wanawake wakikutana vijembe wanagombana, kupigana, mara kupelekana polisi hivyo.
Mm. Kwamba mimi ni mwanaume. Hiyo unazungumza Kiafrika. Mm. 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 Mwanamke hataki. Bwana mwache. Mm.
Lakini mwisho wa siku unakuta jamaa huyo mwanamke hata akimjaza ujauzito mwanamke wa nje, taarifa, yani kuna taarifa fulani yani ya kibabe, yani sasa hii ni ya kibabe kwamba utake usitake, maanake hawezi kusumbua huyu, hawezi kusumbua kuanzia hata akiwa mjamzito, hata akiwa na mtoto.
Tayari alikuwa na taarifa. Zinakuja. Mm. Mm. Mm.
Lakini mbaya sijajua kwa wenzetu huko mbele, lakini kwetu sisi bwana, kuzungumza kwa wanaume ni ngumu. Yaani mimi niseme bwana, mke wangu nimemjaza ujauzito labda Amina, Joyce sijui au Esther au fulani, hiyo ni ngumu Angoji kwa wanaume.
Mm. Mm.
Hata mimi kwa upande wangu ni ngumu. Wengi nakujaga automatically, lakini pia kuna vichomi, kuna mwingine umetembea naye mambo mengi kama watu tunawazungumza ndugu zetu labda wanaofanya kazi ya usafirishaji, ila kwa lugha nyepesi tu madereva, ndugu zetu madereva, hususan madereva wa malori.
Mm. Madereva. Mm. Mm.
Mtu labda anaenda safari, anakaa sehemu mwezi, miezi mitatu, sita, na wengi wanaamini, unakuta dereva kila kituo ana mke au ana mwanamke au ana mtoto, ana mwanamke
Au miezi 3 mpaka 6. Mm. Ila hilo lina ukweli pia. Kama madereva wana wanawake kila kituo.
au
Ukiona dereva amelala sehemu basi ana mwanamke na saa nyingine ana mtoto.
wanapata, lazima wapate kipozeo, yani kiuhalisia. Kwa experience ambayo tukiongea na watu yani nje ya kamera, yani katika kupiga nao story, yani wako hivyo.
Kwa hiyo yeah. Nje ya kamera wanasema iko hivyo.
Lakini pia ukiangalia kutembelea sehemu nyingi ambazo kuna parking za malori, Lazima ukutane na madada poa wanaojipitisha pitisha wengi wengi, au wasichana wengi sana,
Mm. Kwa madereva wanakutana na madada poa, sio wanawake ambao pengine wanaweza kuwa wafanya wake wa pili.
ni wachache, lakini kuna ambao wanakuwa wakiwapila, lakini wengi unakuta ni wale wadada ambao wanavaa vizuri, hawajiuzi kihivyo, lakini ni kuna namna fulani
Na wengine nasikia anapanga, wanawapangishia ili wakija kwenye hivyo vituo wasilale kwenye nyumba za wageni, wanaenda kulala kwa.
wanawapangishia za wageni, wana save pesa hapo. Kama chumba 30,000, uwezi ukisimu ukikaa siku mbili labda gari imeharibika, uwezi ukalipia guest 2,000 au 10,000 au 15,000 au 20,000.
Kwa mtu analipa 30,000 kwa mwezi.
Kwao ana save hapo. Kama ni hiyo pia ipo.
Kwa hiyo hiyo ni mbinu pia ya kibiashara, ya kiuchumi.
Hapo tukuja kwa upande wa jinsia yetu, kusema au kuzungumza ni ngumu. Sasa nikija kwenye uzoefu wa namna ambavyo nimeishi na jamii, nimeshuhudia mama mmoja ili ule ujauzito amewapa wanaume zaidi ya mmoja
Sasa tumehamia jinsia ya kike.
ya kike.
Yaani mwanamke mmoja ana ujauzito lakini ana watu kadhaa ambao wameambiwa pia ujauzito ni wa kwao.
Lakini wakati huo anaishi na mwanaume mume wake, mume ambaye amezaa naye, sio kwamba ndo ujauzito wa kwanza, ni mume ambaye amezaa naye ndani, na huyo mume hana
Mume. Kwa kuna mume. Kwa tuseme ana watoto wengine na mwanaume huyu, lakini amewapa watu ujauzito ambao ni michepuko yake.
huyu, lakini michepuko yake. Mume wake anaambiwa wa kwako, akienda hapo anaambia
Akitoka nje na ni zaidi ya mmoja huko nje.
zaidi ya mmoja, huyu wa kwako, wote wanatoa huduma.
Kwa tuseme kuna baba afu kuna mijibaba kama minne huku inasingiziwa kwamba bana, sasa mimba je, ni ya huyu baba wa ndani au wa nje hao?
Nimeshuhudia mpaka Na anapokuja kuzaliwa mtoto, mimi nimeshuhudia, sasa utaje ni nani? Unakuta mtoto kwa niliyoshuhudia hafanani na baba wa ndani, lakini anatoka kopi, inatoka kopi ya yule wa nje.
Tutakuwa na uhakika gani? Tutakuwa na uhakika
Yaani unaona kabisa, yani wewe ukizumu unaona kabisa dai mama rangi rangi mkoangalia kila kitu, unaona dai jamaa kajizaa huyu, lakini bado yule wa ndani anasema wa kwangu, kitanda akizai haramu.
kama ya fulani. Sasa Mwafrika mimi wangu kitanda kizai haramu. Sasa Mwafrika nataka kujua labda sasa kwa experience hiyo hiyo ya mtaani, nataka kuniambia kwamba hawa wengine waliozaliwa huyu baba akasema ni wake kabla ya huyu alopewa mijibaba mingi hapa, tutaaminije kwamba watoto wote ni wa kwake? Huyu baba anasema.
Hapo sasa kwenye kuamini, baba mwenyewe anakuwa anakubali tu, yaani hana namna. Ni vile kwa sababu amezaliwa ndani ya ndoa, ni watoto wake, kwa sababu kikawaida unaenda heshima, huwezi kukataa, kwa sababu utaulizwa hata ukienda kwenye vyombo vya sheria, huyu mtoto wa mke wa nani,
Hiyo pia wanasema inalinda heshima yao. Kesi DNA inakataa.
mpaka mwende kwenye DNA sasa. Lakini kwenye sheria wakikupeleka.
Kwa hapa jamaa analinda heshima kwamba asionekane hana uwezo.
Lakini pia kuna ile, pia kuna wengine hawataki kama hiyo kudharaulika. Huwezi mfano ukatae mkeo umeshazaa watoto wawili au watatu, afu huyo ujauzito mtoto akazaliwa, unasema huyu mtoto sio wa kwangu, afu kazungumza jamii ikasikia, kuna wengine wanasema jamaa kachapiwa. Yaani jamaa maana yake wewe unaona yani yule pale.
Kwa kila ukipita wanakunyoshea kidole jamaa.
Kwa kuna wengine wanaamua kumung'unyia tu, yani kutulia, yani maisha yaendelee.
Na maana yule. Lakini Mwafrika bado jamii itajua kwamba huyu mtoto sio kwako hata kama usiposema.
Hiyo ipo. Wewe hujawahi kuona mtaani unasema mtoto huyu kafanana na fulani kweli yani. Lakini unakuta baba ndo anampenda kinyama yule mtoto, anampenda vibaya yani kuliko hata wengine.
Kuna story moja mtazamaji, nadhani hii tunafundishana. Kuna story moja ya familia moja kipindi naishi Dar es Salaam pale. Kijana alimpenda binti. Alipompenda binti, kijana akaenda kumwambia babake, nahitaji kumuoa binti wa fulani. Alivyomwambia akamwambia, bana, mimi sitaki kumuoa yule binti. Unajua mtoto pia lazima awe na maswali kwamba baba, kwa nini unikataza wakati tunapendana? Basi yule kijana hakumsikiliza baba, akaendeleza mahusiano na mipango ya kuoana na yule binti. Kwa mara ya mwisho kabisa Baba anamkuta na yule binti, yule binti akakimbia, akamwambia kijana, nishakwambia achana huyu binti, kwa nini?
Mm.
Kaambia mimi sijai kukwambia muda mrefu, ila sasa hivi wewe ni mwanaume mwenzangu, wewe ni mtu mzima sasa hivi, usimuoe huyu binti kwa sababu ni dada yako, nilizaa nje ya ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Basi pale kijana ndo kuchanganyikiwa. Kijana shapenda tena na shaambiwa sasa hii damu ya baba yake inakuwaje? Kijana hakujizuia, akaenda kumwambia mama kwamba baba akanikataza kumuoa binti wa fulani kwa sababu ni mtoto wake alimzaa nje ya ndoa.
Mm.
Mama akamwambia kijana kwamba bwana, nakwambia muoe.
Mm.
Nawezaje kumuoa wakati ni dada yangu?
Mm.
Akamwambia muoe kwa sababu hata wewe yule sio baba yako.
Sio baba yako.
Kwa ni mambo ambayo pia mimi nimetumia mfano ambao naujua.
Mm.
Kwa hiyo kama ulivyosema, kuna watu pia katika familia ambao wana uhakika sasa kwamba fulani ni mtoto wangu, lakini kuna ile tushajiwekea sisi wa Tanzania kwamba anayejua baba wa mtoto ni mama.
Mm. Mm. Ni baba. Mm. Mm.
Unaona? Na pale inawezekana ukute hata yule baba kwenda kule yani kwa yule binti aliyemzaa nje ya ndoa, usikute pia hakuwa mtoto wake, kwa sababu sikuifuatilia story nzima kwamba ilishaishaje, lakini unaweza kukuta pia yule binti aliyeambiwa ni wa kwake asiwe wa kwake.
Mm. Pia sio wa kwake, alibambikiziwa labda.
Nadhani kuna siku pia tutarudi hapa tuzungumze tabia ya baadhi ya wanaume ambao pengine wanapoona mwanamke anazaa watoto wa kike anaamua kwenda nje kwa ajili ya kutafuta mtoto wa kiume, na tayari huyu mtu anatoa siri kwa yule anayeenda kumzalisha kwamba anahitaji mtoto wa kiume, na mwisho wa siku wanawake tunajua wana mambo mengi sana na ujanja mwingi sana.
Wa kiume. Mm.
Sio mada ya leo, lakini nataka leo tumalizie hii mada ya jinsi ya utoaji taarifa kwa mwanamke anapopata ujauzito nje ya ndoa na mwanaume anapopata kubebesha ujauzito kwa mwanamke wa nje ya ndoa.
Pata mtoto nje. Wa.
Sasa tumeshazungumza uzoefu wa utoaji taarifa, lakini hapa kwa mwanaume ushaeleza jinsi ya kutoa taarifa, lakini je, kwa mwanamke anawezaje kutoa taarifa au baba atajuaje kwamba huyu mtoto sio wangu, au ndo mpaka azaliwe?
Mm. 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 Bana, kwa mwanamke kidogo ni ngumu kwa sababu hao wenzetu bana ni wasiri sana, yani wanasiri sana.
Lakini kumbuka Mfrika, hapo hapo nikukatishe,
Mm.
hiyo unayozungumzia kwenye siri ni hii kwamba upo baba nyumbani, ila mama anatoka anaenda kujazwa huko nje.
Mm. Mm.
Lakini kuna hawa hayupo nyumbani, halafu kitu imagine mtu anaishi nje ya nchi, alafu miaka 2 hajarudi nyumbani, mitatu, lakini mama anabeba ujauzito, yaani hawajakutana kwa kipindi cha miezi hiyo mitatu, I mean miaka 3.
Mm.
Au dereva huyu kwa miezi 6 hakuwepo nyumbani, au mtumishi huyu wanakutana kipindi cha likizo, lakini ujauzito kila ukipimwa unaonekana yaani ulipatikana kwenye miezi ya katikati ambayo hawajawahi kukutana.
Mm.
Hapo kutakuwa kuna siri kweli?
Kwa hiyo sasa, kwa sababu kulikuwa na mambo mawili, kuna ujauzito upo naye ndani, lakini anabeba wa mtu mwingine, lakini kuna hiyo ambapo labda ni dereva au upo nje ya nchi, upo sehemu ya mbali kwa muda mrefu.
Mtu mwingine hampo pamoja.
Nikija kwenye hiyo sasa ambayo mtu labda yuko, mfano mmoja yuko Tanzania, mwingine yuko labda Canada, labda yuko sijui Zambia, Australia, wapi, sehemu ya mbali, Afrika Kusini, India, yani sehemu zote ambazo za mbali, au mwingine anasafiri tu yupo zake Kongo huko ana miezi 3, au mwingine anakaa mpaka miezi 6.
Australia, Afrika Kusini.
Kumbe huku
Hata kuna watu wanasafiri kutoka mkoa kwenda mkoa ya familia anaiacha.
lakini pia wengine watumishi unakuta wanakaa sehemu, amepangiwa kazi, ubizi umekuwa mwingi, anakaa muda mrefu, hata mwaka miezi 8 hawakutani. Hapo sasa mara nyingi kwa sababu pia nina uzoefu, siwezi, lakini pia narudia tena, siwezi kutaja ni wapi. Nina uzoefu kwa sababu kuna mtu nimemkuta yuko Kwamba ameoa kweli alikuwa anaishi na mke wake wakapata mtoto, lakini baadaye jamaa baadaye akapata shughuli zake sehemu nyingine ya mbali, hapa hapa Tanzania, akapata kazi sehemu ya mbali. Kwa hiyo alivyoenda kufanya kazi huko, akawa tu anatuma matumizi kama kawaida, matumizi kwa mke wake na mtoto nini, na kuhudumia huduma zote, mawasiliano yapo. Mara chache sana huwa anamtumia nauli labda mke wake, lakini kuna muda amekaa muda mrefu, jamaa anakuja kupewa taarifa na mtu ambaye ni jirani, jirani yani bwana, mkeo huku tayari mjamzito, mjamzito yeye inaonekana ni ujauzito mkubwa, ni tumbo lishaanza kuonekana.
Kwamba kwamba
Na jamaa ukaangaa na zaidi ya miezi 6 hawajakutana.
Hawajakutana.
Kwa hiyo jamaa alichokifanya ni kupiga simu kwa mke wake, fulani, bwana, nimeambiwa mjamzito. Umeambiwa na nani? Ambaye nimeambiwa na watu wako wanakuona, kwa nakuoni, si wanakuona. Ikabidi akubali, ni kweli mimi mjamzito. Kaambia sawa, mimi mke wangu nakupenda, naomba tufanye kitu kimoja. Tufanye nini bana? Kwa sababu nakupenda, mimba ujauzito kama bado una miezi mingapi? Akamtajia miezi ambayo ya mwanzoni mwanzoni, haizidi miwili mitatu. Basi tu tufanye mazingira ili mambo ya kisasa nini, kitanda kizai haramu yasiwemo. Kuna njia ambazo wanasema bana tu sio nzuri kuzungumza, lakini mara nyingi huwa na ile ya kutoa bana tu tutoe ili huyu mtoto sio wa kwangu. Mwanamke akakubali, sawa. Shingapi inahitajika hela, akatuma. Kutuma, mwanamke kumbe alikuwa hataki kuitoa, akazuga.
Kuitoa.
Vipi? Hela haikutosha sijui nini. Jamaa katuma nyingine ya kutoa, haikutoa.
Kwa ajili ya kutoa.
Baadaye akamwambia ukweli bana, da siwezi kutoa kwa sababu ananiambia ujauzito mkubwa, naweza nikafariki au nikapata shida yoyote. Kaambia sawa, mimi kwa sababu bado ni mke wangu wa ndoa na nakupenda, basi mimi ujauzito nitahudumia na nitampenda mtoto kama mwanangu, na kuomba utoke huko sasa uje ninapoishi,
Ili tufute hiyo aibu.
tufute aibu, onde tuwe wote, mimi nitahudumia. Kwa jamaa akawa anaendelea kutoa matumizi ya ujauzito na mke, lakini mwanamke akawa ameogopa kwenda hapo, anaona ataenda kuuliwa huko. Kwa hiyo pia ndio huo uzoefu kwamba mwanamke anaweza asikwambie, ila watu wanakupa taarifa, wanaona.
Wanakwambia kwa sababu wanaona.
Lakini ukiachana na
Kwa tuseme upataji taarifa kama uko mbali, manake utapewa taarifa na watu.
watu. Lakini pia kuna mwingine alikuwa amefungwa, nasema gerezani, gerezani wenyewe wameshazoea mtaani jela.
Gerezani. Jela.
Amefungwa jela. Alipofungwa alimwacha mke wake na watoto kama wawili, kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya kuwa jela kwa alikaa muda mrefu kweli. Mke hakuondoka nyumbani. Jamaa alikaa zaidi ya miaka kama 10 hivi, mumo 10 na akapata msamaha tu kama 10. Kwa hiyo mwanamke akawa ameishi pale pale kwenye nyumba, hakuondoka, alikaa na watoto, hakuuza chochote, hakukimbia watoto, aliendelea kuishi na kwa hiyo mwanamke katika mambo ya hapa na pale akapata mtoto. Kwa hiyo mwanamume anatoka gerezani anarudi anakuta mtoto.
Kifungwa kimeisha.
Jamaa haku mind. Sana sana tu alimshukuru mke wake kwa kuendelea kuwatunza wale watoto wengine na kuto kuuza mali nini hivyo.
Watoto wake.
Akasema mimi mtoto nitampenda kama mwanangu, miaka 10 kweli ni mingi, nafahamu na binadamu mambo ni mengi.
Anakula anashiba.
Kwa hiyo kuna hizo experiences zilizopo, lakini kwa mwanamke pia kutoa taarifa bana inakujaga tu automatically, watu wanakuambia.
Mimba haifichiki tena.
Yaani mwanaume hatubebi sisi huko nje mpaka siku upate kichomi kianze kuja kukutangaza au ugombane na mshikaji wako ambaye labda ulimwambia atoe siri.
Bora mwanaume ataficha. Atoe siri.
Ila kwa hawa wenzetu hawa wanawake bana unakuta tumbo linaonekana. Kwa hiyo lakini pia wapo wanaoishi na watoto ambao sio wa kwao. Lakini kingine pia
Kwa kujua au kutokujua.
unaweza ukajua vile vile. Kuna, siwezi kutaja pia tena mwingine, lakini kuna watu ambao inasemekana watu wanakwambia fulani huko sehemu ya mbali huko niliambiwa bwana kuna jamaa hawezi kubebesha mke wake ujauzito. Kwa alichokifanya, kuna ndugu yake ni kama kaka yake, kama kaka yake.
Ujauzito.
Kwa hiyo kaka yake ndo anafanya vitu, mtoto anazaliwa kwa sababu ni rangi zile, sura zile zile, wapo wanafichiana, kwa familia na ukoo
Kwa hiyo mwanaume yule anakuwa anacheza mission sasa, anajua naye tukicheza au anachukulia kama wanajiiba tu.
Pale nadhani ni kwa nilivyoambiwa ni akili ya mwanamke na yule kaka mtu, ili kuto kumdhalilisha, ili asionekane kwamba hana aibu.
Ila huyu anayeweka ujauzito hajui.
Huyu anafahamu.
Anayeweka.
Yaani mwanamke na kaka mtu wanafahamu, hajui kwa sababu muda mrefu alikaa bila kupata ujauzito.
Ila mdogo mtu hajui.
Kwa hiyo ikabidi atafute njia mbadala asiende mbali, ili kwa hiyo issue ikajulikana, kujaribu kwa kaka huko wewe ikajiita na sura ndo zile zile. Mambo ndio kwa wanaishi hivyo. Sasa sijui siku ikibunguluka inakuwaje. Lakini pia inaweza ikawa mbaya, lakini kuna muda inakuwa mbaya, alafu ukiangalia na wewe ndio hivyo.
Inakuwa mbaya sana.
Hata kama nikiwa mimi ndio labda siwezi kumbebesha ujauzito mwanamke, alafu ndugu yangu akawa amenisolve kama hivyo, yaani hapa mtakataa, nitasema nyinyi waongo, mtaka mnikatae. Yaani siwezi kukubali. Nitaambia watoto ndio wa kwangu.
Hivi DNA inakubali hapo?
Siwezi kupima hata DNA. Nizalilike ndio nionekane siwezi kunani.
Afrika sasa tuko tunaelekea mwishoni kabisa. Nataka sasa tuongee kwa ujumla kabisa jinsia ke na me.
Naam.
Taarifa tayari imefika. Mpokea taarifa anatakiwa kufanyaje ili isilete madhara na matokeo mabaya, kwa sababu mambo kama haya yanapelekea watu aidha wanauana, wanakuwa maadui, mambo mabaya yanaweza katokea hapo. Nini kifanyike baada ya kupokea taarifa? Sasa hii kwa jinsia zote kwa sababu ya muda.
Jambo la kwanza unatakiwa tu utambue, mfano kama kwa hawa ambao labda mlikuwa mpo mbali mbali. Nikianza na hawa mbali na mmekaa muda mrefu, mtu anakata mpaka miaka 5, 3, mingapi hivi. Yaani huyu tayari yeye mwenyewe ana makosa. Kwanza unatakiwa ni kukubali hali halisi na kupokea iko kitu, kwa sababu ndio maisha yalivyo ya kibinadamu. Japo ni ngumu, lakini wapo ambao wanaweza kumudu. Unachotakiwa ni kupokea kama ilivyo. Na sasa hapo kwa sababu ameona hali imekuwa hivyo, kama ni mke wake amchukua akaishi naye, na kama ni huyu ni mwanamke mume wake amepata mtoto nje kwa sababu ya umbali, basi naye angalie namna ya kujiconnect kuwa karibu, kuondoa wasije wakaleta shida sana, kwa sababu kuna ndoa zingine ambazo ni vile, kwa mfano kwa Waislamu ndio hivyo, labda mtapeana talaka, tayari mtaanza kuharibu na kizazi, wakati mshazaa labda mtoto au watoto wengine, tayari mnatengeneza conflict hapo ya kifamilia. Au kimfano kwa ndugu zetu pia Wakristo, huko unaambiwa hamwezi kuachana, japo hata siku hizi wanatengana vile vile, japo tayari unakuwa na muuzi na hata Mwenyezi Mungu pia hapendi hivyo vitu. Kwa hiyo cha msingi ni kukubaliana na hali halisi kwamba uangalie makosa yana uzito gani. Kama wewe ulichangia, kubaliana na hali halisi. Lakini kuna taarifa ambazo zinakuja kidogo sio nzuri. Mfano, upo ndani, unaishi na mke wako vizuri hivyo, ile umekaa siku mtoto mpaka amekuwa amesoma mpaka chuo kikuu, alafu unaambiwa ndio maana mtoto sio wa kwako.
Ndio unakuja kujua. Mmegombana kidogo. Mtoto
Pia namna ya kufikisha taarifa, ndugu nyinyi jamani, jinsia yake, mkiwa na hasira zenu, hata kama mimi, hata kama unatania siwezi kukuelewa. Yaani wanatakiwa waache. Ndio maana tumesikia watu wengi sana wanakuta wameamua kufanya mambo ambayo sio mazuri kabisa, maamuzi mabaya na magumu.
Maamuzi mabaya.
Kwa hiyo namna hizi pia nyie ndugu zetu wa jinsia ya ke mwache, hata kama unaona kama unanirusha roho, hii sio nzuri. Kuna ambao ndio maana huyu mtoto sio wa kwako, kwanza hao sio wanao hawa, sijui babao ni nini nini.
Hapo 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 ukimwangalia mwanao unaona sura inagoma kabisa.
Inagoma yani hata kama inaenda unaikataa, unaona kabisa inakataa na huo huo.
Sema kumbe ndo maana.
Ndio maana hapo jamani, hizi kidogo taarifa muangalie pia namna ya ufikishaji wa taarifa, msifikishe kwa njia ambayo, lakini kama mwezi tafuta hata wazee au watu fulani ambao mnaona wana busara ambao wanaweza kumuweza. Kama ni mwanamke unaweza kutumia watu ambao wanaweza kuongea na mume wako, wakakukalisha chini, kumpa semina, wakaongea naye vizuri. Na mwanaume hivyo hivyo, maana kuna wanaume wanaweza kufikisha huyu mtu akaishi kwa kinyongo, anaweza akakwambia amekusamea mnaishi, lakini hamwezi mkajenga nyumba ikakaa vizuri. Kila mtu anakuwa kitu kidogo, nenda nenda, si una mke wako kumezaa naye, nenda huko.
Kwa hiyo kwa
Lakini nao ukikaa unasema ndio maana una jitu lako huko, sijui maneno kibao, ndio maana mtoto linafanana na babake huko, babake ndio maana mimi sio mwanangu, sijui nini. Kwa hiyo kuna namna Mkifikisha anaharibiwa kisaikolojia, makosa ya kwenu ambayo mtoto yeye hayamuhusu kabisa.
Hata mtoto anaharibiwa kisaikolojia kwa makosa ambayo sio ya.
Hiyo starehe zenu, raha zenu, mambo yenu mliyataka wenyewe, kama kukaa mbalimbali, hizo long distance relationship mmezitafuta nyinyi wenyewe.
Kwa hiyo hitimisho lako ni kwamba yanapotokea mambo kama haya basi ni kukaa chini kuyamaliza, kutengeneza, kusameheana na isiwe sababu ya kuachana.
Kwa kuyamaliza kabisa, maisha yaendelee, kwa sababu kuna ambao unaweza ukaishi ndani ukaishi watoto ni wa kwako, siku ukijaribu kupima DNA unakuta sio wa kwako.
Mm. Mm.
Wengi
Kwa nashauri watu wasipime DNA.
wasipime, haina sababu. Unapoteza hela afu baadaye unapoteza pia, unaweza ukajinyonga ukafa, ukatafuta shida ambazo mwisho wa siku unaambiwa watoto sio wa kwako, na ukienda kupima zaidi unaambiwa hauna uwezo wa kubebesha mwanamke ujauzito.
Mm. Kwa huku ulibebwa au kubebeka.
Sasa hiyo inakuwaje? Au kubebeka.
Namaliza na swali la mwisho. Je, ni sahihi kwamba swala la kutoka nje ya ndoa hili haliangalii kwamba ni mahusiano ya watu wanaoishi mbali mbali wala wanaoishi karibu? Iko hivyo?
Ni sahihi. Yaani huo ni ukweli. Yaani kutoka nje ya ndoa sasa hivi imekuwa ni kama kitu cha kawaida kwa jinsia zote, kwa sababu unaweza mkawa karibu, lakini bado kuna vitu vikawa vya tofauti.
Mm.
Kuna watu wanaishi ndani hawaelewani.
Watu hawaogopi kuvunja amri.
Yaani amri hiyo imekuwa ya kawaida kuivunja. Mtu anasema nitakachokutana nacho huko mbele kwa mbele ndio hicho hicho.
Mm.
Kwanza hawawazi na tayari ushaambiwa kuzini, kwa sababu ili mtu awe mzinifu lazima awe yuko ndani ya ndoa.
Mm. Usizini ni ipo kwenye amri 10 za Mungu na watu wanavunja na imekuwa kawaida.
Huu tayari ni kawaida. Kwa watu wanazini, yani sio lazima wawe mbali, hata wa karibu.
Mm.
Unakuta wasio wanaume, japo tunaambiwa tayari tumeumbiwa kwa asili wanaume kutamani ni kitu cha sekunde tu. Unaweza kuona kitu ukakitamani, lakini pia kwenye kutamani unaweza kupotezea, lakini kuna mwingine hawezi kupotezea.
Mm. Kupotezea lazima.
Anachokitamani lazima akipate. Lakini ukija kwa wenzetu, na hasira. Yaani tumegombana vibaya, anataka akakukomoe.
Faraja.
Kuna kukukomoa na kuna kutafuta faraja.
Mm. Na kutafuta faraja. Hivi kuna uhusiano gani na swala la kuchepuka pamoja na faraja?
Yaani iko hivi, mimi nina uzoefu kidogo.
Mm.
Nilikuwa na rafiki yangu pia, siwezi kumtaja. Yule rafiki yangu alikuwa hajamuoa, ni mwanamke tu ana mahusiano naye hivyo.
Mm.
Kwa
Yaani hajawahi kuoa kwenye maisha yake.
walikuwa wameishi nikawa jamani alimpa ujauzito yule pasi na kupata taarifa kwamba alimpa ujauzito mwanamke. Kwa hiyo baadaye wakati mwanamke alikuwa anataka kumwambia jamaa, wakawa wamepishana, wamegombana. Kwa katika kugombana mwanamke akakasirika, akasema hataki kumtafuta jamaa wala ampe taarifa.
Mm.
Na jamaa naye akasema utajijua mwenyewe, mimi wanawake wako wengi.
Akampotezea.
Kwa hiyo baadaye katika kumtafuta, kuna siku nilikutana naye mahali.
Mm. Mm.
Nini sasa hivi sijui na mtoto sijui nini. Na mtoto wa nani? Tukakaa chini akanambia sijui nini, ila rafiki yako usimwambie.
Mm.
So katika kuzungumza naye, kumpigia simu nini, kumpa mawazo ni hapa na pale, nikawa mimi nahisi namsaidia kutafuta namna kwa connect ili jamaa ajue ana mtoto wake.
Tatizo lake. Mm.
Yeye anahisi mimi namfariji ili nimpende. Yaani tu kwa akanipenda.
Kwa akaingia mazoezi.
Katika kunipenda, yaani siongee uongo, mimi nikajikuta napata hali ngumu.
Mm.
Niliingia kule kwenye mahusiano naye, lakini
Kwa ukaanza kumfariji pale.
sio kwamba nikawa nampenda, yani kwa ule uhalisia, ila
Mm. Wewe kuna ulichokuwa unakipambania na kilifanikiwa, ulifanikiwa.
kwenye kumfariji. Na baadaye kweli nilifanikiwa kumkutanisha na jamaa, na jamaa hakujua kwamba mwanamke alikuwa ananipenda, kwa sababu binafsi yule mwanamke alikuwa ananipenda, yani dadeki.
Mm.
Kumfariji msije mkafariji wake za watu au mwanamke wa rafiki yako.
Wake za watu hawafarijiki.
Unamfariji yeye analeta mapenzi.
Yeye anataka mwingine.
Yaani si wana shida gani?
Kwa ulidumu naye kwenye mahusiano kama muda gani?
Yule 2010 na ngapi?
Mm.
Nilikuwa chuo. Yaani miaka yani mpaka yani si 17, 16, 17, 18.
Kama miaka mingapi sasa? Miaka 3.
Hapo nikaona sasa hapa walivyojuana, yani nilijitoa tu kibabe, yani kuna namna fulani nilifanya.
Sasa ujitoaje? Mm.
Yani kuna tukio lilitokea kwanza, yule jamaa alikuja alifumaniwa, kwa sababu nilishawakutanisha Mwanamke na yule mshikaji niliwakutanisha.
Mm. Mahusiano yakarudi.
Mahusiano akarudi, jamaa akampokea yule mtoto fresh. Na yeye nikamwambia, nikawa namkwepa yule mwanamke kilichokuwa anachokifanya. Nilikuwa na mkwepa.
Kwa uba likarudi kwa mshikaji kule.
Nilirudi kwa mshikaji, lakini mshikaji bado akawa na mambo mengi, yani kiwembe.
Ana mademu sasa.
Ana mademu. Kwa hiyo akawa ananiambia sijui rafiki yangu sijui nini. Nikawa jaribu kuwashauri jamaa, sema hamna, mimi nachotaka tu tulee mtoto.
Kwa hiyo hapo hapa nakusimulia na kutana nayo kwa jamaa, bado nataka uendelee.
Umeona? Niendelee kwa hiyo mimi nikikumbuka namna ambavyo nilivyoachana naye, yani nahisi nilibadilisha line. Nilibadilisha line za simu zote. Yaani nikafanya hivyo. Kwa hiyo mpaka kuanzia hapo sikutaka taarifa na yule mshikaji, nikawa nimehama ile eneo, mshikaji tukapotezana urafiki na yule mwanamke, ikawa hivyo ndio njia ambayo nilikwepa yani.
Kwa hiyo unashauri wanaume wasifariji wanawake wa marafiki zao.
Sifariji. Laza. Yaani iko hivi, hata mke wangu, yaani msimfariji jamani. Ukimfariji tu, wanawake wana tabia ya ukishamfariji tu siri za ndani.
Jamani, msimfariji mke wa mtu. Kwanza natoa siri za ndani.
Alikuwa ananifanyia hivi. Si, yaani wanawake ni tuliambiwa ni viumbe dhaifu. Wenyewe wanakataa kwamba mwanamke sijui nini, lakini wana udhaifu wao kwenye upande huu. Yaani ukimfariji tu basi.
Kwa wanaume wenyewe kwenye faraja la kuchepuka na faraja havihusiani.
Wanaume hapana. Yaani si yaani kwamba mwanamke anifariji, sisi ndio tunaenda kutafuta pa kupumzikia, sio kufarijiwa. Yaani tunajipoza tu ili maisha yaendelee. Na ndio maana kuna watu wanasema
Wanasema kumwaga oil
wanamwaga yule, lakini pia kuna ambao
ili safari iendelee,
kuna misemo wanasema kuna wanawake wanasababisha ndoa za watu ziendelee kuwepo.
ambao ni michepuko.
Michepuko. Yaani mimi mfano zinalindwa na michepuko.
Kwamba ndoa zinalindwa na michepuko.
Yaani unaenda kupata furaha huku nje, lakini huku ndani unaendelea kuishi miaka mingi. Kwa hiyo ukiona watu wanafanya nani sijui sherehe ya miaka 30, 10, 25, hapo kuna namna, kuna mambo mengi sana.
Kuna mambo mengi.
Kwa hiyo tuheshimiane tu mwisho wa siku.
Nilikuwa na nimeshasema jamani, nauliza swali la mwisho, nimejikuta nauliza na mengine ambayo nilikuwa sijatarajia, lakini labda kitu cha mwisho cha kumwambia mtazamaji bila kujali jinsia yake, anapokuwa kwenye mahusiano hasa ya ndoa, afanyeje ili azeeke na huyo mtoto wa mama fulani au mtoto wa baba fulani au mtoto wa baba mkwe na mtoto wa mama mkwe, aishi naye vipi ili wazeeke pamoja?
Naam. Kitu cha kwanza, japo najua inaweza tukaitafutia hata mada pia, maana ndefu na naiona kabisa ina vitu vingi. Kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, binadamu, ukishazaliwa tu binadamu tayari maana yake wewe una mapungufu. Kwa cha kwanza ni kujua madhaifu ya mwenzako na kujua namna gani ya kuishi nayo. Yaani solution sio kuachana. Solution ni namna ya kumfahamu, ushamuelewa, na namna gani ya kuyapuuza yale mapungufu unayoyaona au madhaifu yake, alafu kuishi naye, hapo ndo mtaishi muda mrefu. Lakini usipokuwa una uwezo wa kupuuza na kuvumilia, hauwezi kuishi kwa muda mrefu. Lakini mambo ni mawili tu. Moja, uvumilivu. Kwanza uanze kupuuza, upuuze na kusamehe.
Kupuuza pia kunaambatana na kusamehe.
Ukishasamehe unapuuza, lakini pia unavumilia. Kwa hiyo wengi kwenye ndoa wamevumiliana mpaka ukiona walipofika mtu ana miaka 50 mingapi kwenye ndoa wamevumiliana. Kuna watu wameoana huu 50, hawa wamevumiliana.
Watu wanafanya anniversary ya miaka 50.
Yaani humo ndani kuna mabonde na milima na miteremko, yaani kuna kila kitu humo ndani. Kwa hiyo ni uvumilivu, kupuuziana, kusameheana na kuheshimiana, hivyo hivyo.
Samehe. Naongeza na kuto kufuatiliana.
Kufuatiliana.
Bana, hii mada ni ndefu, ni pambe kweli kweli, lakini unaweza ukatuandikia hapo ni kitu gani ambacho wewe aidha ni mkasa umewahi kukukuta au ni kitu ambacho umewahi kukiona kwenye jamii unahitaji tukijadili hapa, na sisi tunaweza kukijadili. Lakini tunaruhusu maoni mbalimbali. Tunatamani siku moja tuanze kwenda mubashara kabisa, kama mtu uko Marekani, mtu uko Nigeria, mtu uko Australia, sijui Jamaica, sijui Afrika Kusini, kokote ambapo unatutazama, uwe unatuona mbashara, lakini pia uwe una uwezo wa kushiriki kwenye mada. Tunatamani ifike muda tuwe tunapata mawazo ya watu ambao wako nje ya studio. Tena kama hapa tungekuwa tunapata simu, Mtu anasema bwana, mimi nilifanyiwa hivi hivi na mwanaume akanifanyia hivi. Kwa hiyo yani tunakuwa tunaongeza tunaongeza kufahamishana haya mambo, kwa sababu kama nilivyoanza kusema ni kwamba kwanza familia, tunapozungumzia familia tunazungumzia maisha. Yani hakuna, yani maisha hayawezi kwenda kama familia haiishi vizuri, watu na migogoro na nini. Hata watoto wanaozaliwa kwenye familia zenye migogoro lazima wawe na matatizo ya kisaikolojia, na baadaye anaweza kushindwa kuwa baba bora, anaweza kushindwa kuwa mama bora. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya jamii na kuhakikisha kwamba tunajaribu kufundishana mambo ya kijamii zaidi ili tuweze kuwa na familia na jamii ambayo ni bora. Ulikuwa na mimi Uncle G, lakini pia ulikuwa na Mwafrika hapa, na sio mbaya ukituchangia mchango wako wa mawazo, maoni, hata ukihitaji kutuchangia bado twende live, sisi tunapokea, kwa sababu sisi tupo katika kuisaidia jamii, na wewe ukisapoti harakati za kuisaidia jamii, sisi tutafurahi na tutashukuru kweli kweli.